Jambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo asubuhi hii: Rais wa Marekani Donald Trump asema kwamba Ukraine inaweza kushinda na kurejesha maeneo yote kutoka kwa Urusi. Wanawake na watoto wakimbizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na ugonjwa wa utapiamlo.
Tuna wanamke na watoto ambao walishakuwa na magonjwa mengi, hata watoto walishaanza kugonjwa hii marari ya bwakiwa na vimba machafu juu ya malisho vibaya.
Na kwenye gumzo tunaangazia hotuba ya Rais Donald Trump kukosoa vikali Umoja wa Mataifa kwenye mkutano wa umoja huo unaoendelea jijini New York.
Serikali ya Marekani ndio inatoa ada kubwa zaidi kuliko mataifa mengi. Kwa hiyo inahisi shirika hilo penginepo halioani na vitu ambavyo serikali hii ya Marekani inavyozingatia.
Yote hayo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa nampisha mwenzangu Caro Robi akusomea muktasari wa habari. Karibu Caro.
Shukran Phyllis. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaja Urusi kuwa kitisho kisichokuwa na makali yoyote kwa kushindwa kusonga mbali zaidi katika vita vyake Ukraine. Trump anasema nguvu ya kweli ya kijeshi ingekuwa imeshavishinda vita ndani ya wiki moja pekee, na kuongeza kuwa muda na subira kutaipa Ukraine nguvu ya kuyakomboa maeneo yake yote yaliyotekwa na Urusi.
It could be that Russia's a paper tiger. I don't know what they are.
Inawezekana kwamba Urusi ni simba asiye wa kweli.
3.5 years of fighting and killing everybody, killing 7,000 people a week.
Sijui wao ni nini hasa, lakini miaka 3.5 ya kupigana na kuua kila mtu, kuua watu 7,000 kila wiki bure tu, bure kabisa.
So it's a very sad situation, but most of you have seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Hali ni ya kusikitisha sana, lakini wengi wenu mmeona taarifa niliyotoa hivi karibuni na ninafurahia kuwa mmeipata.
So it's a very sad situation, but most of you have seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Lakini ndivyo ninavyojisikia. Wacheni warejeshe ardhi yao, basi tutaona jinsi mambo yatakavyokwenda.
So let them get their land back. Yep. So we'll see how it all works out.
Awali Rais Trump aliwasilisha hotuba yake katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa alipoziambia nchi za Umoja wa Ulaya kuwa watakwenda jehanamu iwapo hawatokomesha uhamiaji, akisema mipaka huru ni jaribio lililofeli na kushtumu Umoja wa Mataifa kwa kuchangia katika uvamizi wa mataifa magharibi. Aidha, Bwana Trump alipuuzilia mbali swala la tabia nchi akilitaja kuwa utapeli mkubwa unaoendelea duniani, akihimiza kutumika zaidi kwa nishati za visukuku. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ulimwengu kwa sasa umeingia katika enzi ya dhiki zisizokwisha. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amefichua kuwa Al-Shabab inalenga kumshambulia. Katika mahojiano ya kipekee na BBC, Rais Sheikh Mahmud amesema amenusurika majaribio kadhaa ya kuuawa na kundi hilo la waasi lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida. Somalia inakabiliwa na vitisho vya kiusalama kutoka kwa Al-Shabab na ISIS licha ya kuwepo kwa kikosi cha Umoja wa Afrika na kupata msaada mkubwa kutoka kwa jeshi la Marekani. Akizungumzia masuala ya kikanda, rais huyo wa Somalia amethibitisha uwepo wa majeshi ya Jubaland nchini Kenya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema atakutana leo na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian kujadili mpango wa kinyuklia wa Iran miongoni mwa masuala mengine. Ambia Hirsi na taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaofanyika New York, Bwana Macron ameonya kuwa vikwazo vikali vya Umoja wa Mataifa huenda vikarejeshwa kama Iran haitaruhusu shirika la kudhibiti matumizi ya silaha ya nyuklia kufanya kazi. Viongozi wa Ulaya walikutana na waziri wa mambo ya kigeni hapo jana, lakini hakukupigwa juhudi zozote. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza nchi hiyo haitashinikizwa kuachana na mpango wake wa nyuklia.
Na tume ya uchaguzi ya Malawi imekanusha madai kuwa imepokea shauri la mahakama la kuizuia kutangaza matokeo kamili ya uchaguzi wa rais. Msemaji wa tume hiyo Sangwani Mwafulirwa amesema hakuna pingamizi lolote na kuwa wako katika mchakato wa kutangaza matokeo rasmi ifikapo leo mchana. Matokeo ya maeneo bunge 24 kati ya 36 yameshatangazwa na yanaonyesha kuwa rais wa zamani Peter Mutharika anaongoza huku rais wa sasa Lazarus Chakwera akifuata katika nafasi ya pili. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari umesomwa kwako na Caro Robi. Matangazo haya ya Amka na BBC unaweza kuyasikiliza kupitia FM na redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki. Vilevile yako kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Karibu kwenye matangazo haya. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Ukraine inaweza kushinda na kurejesha maeneo yote kutoka kwa Urusi katika kile kinaonekana kuwa mabadiliko ya kushangaza ya msimamo wake kuhusu vita hivyo baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zaidi na Victor Kenani.
Pendekezo la Trump kwamba Kiev inaweza kushinda kwa msaada wa kifedha kutoka Umoja wa Ulaya na muungano wa kujihami wa NATO linaashiria mabadiliko makubwa baada ya miezi ya kusema kwamba Ukraine huenda ingelazimika kukubali kupoteza sehemu ya ardhi yake kwa jirani yake mkubwa.
It could be that Russia is a paper tiger. I don't know what they are, but 3.5 years of fighting and killing everybody, killing 7,000 people a week.
Inawezekana kwamba Urusi ni simba asiye wa kweli. Sijui wao ni nini hasa, lakini miaka 3.5 ya kupigana na kuua kila mtu, kuua watu 7,000 kila wiki bure tu, bure kabisa.
So it's a very sad situation, but most of you have seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Hali ni ya kusikitisha sana, lakini wengi wenu mmeona taarifa niliyotoa hivi karibuni, na ninafurahia kuwa mmeipata.
So it's a very sad situation, but most of you have seen the recent statement I put out a little while ago, and I'm glad you got it.
Lakini ndivyo ninavyojisikia. Wacheni warejeshe ardhi yao, basi tutaona jinsi mambo yatakavyokwenda.
You'll have it. Let them get their land back. Yep. So we'll see how it all works out.
Trump aliongeza kwamba mbali na kurejesha nchi katika hali yake ya awali, Kiev inaweza labda hata kwenda mbali zaidi ya hapo, ingawa hakufafanua alimaanisha nini. Zelensky alisifu matamshi ya Trump kama mabadiliko makubwa.
President Trump and he
Nilikutana na Rais Trump na tulizungumza kuhusu jinsi ya kuleta amani hatimaye, na tulijadili baadhi ya namna nzuri. Natumai yatafanya kazi. Moscow inaogopa Marekani na huwa inasikiliza kila wakati.
specific things, details.
Bwana Trump katika kejeli nyingine kwa Moscow pia alitoa wito kwa nchi za NATO kuangusha ndege yoyote ya kivita ya Urusi inayovunja anga zao kufuatia mfululizo wa matukio yaliyotia hofu kwa washirika wa Marekani mashariki mwa Ulaya. Trump pia ameonyesha msimamo wa kutoyapa umuhimu mkubwa wa maswala ya Ukraine, akimwambia Zelensky katika mzozo uliorekodiwa kwenye runinga mwezi Februari kwamba huna karata za kushinda dhidi ya Urusi. Trump aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba alitegemea uhusiano wake wa karibu na Putin ili kumaliza vita vya miaka 3.5, lakini bahati mbaya uhusiano huo haukumaanisha chochote. Katika chapisho lake, Trump alisema amebadili mtazamo wake kuhusu vita hivyo baada ya kuelewa vizuri hali ya kijeshi na kiuchumi kati ya Ukraine na Urusi na baada ya kuona matatizo ya kiuchumi ambayo Urusi inakumbana nayo. Katikati ya mshangao huko Ulaya kuhusu mabadiliko ya ghafla ya Trump, kulikuwa na wasiwasi katika baadhi ya miji mikuu kwamba ujumbe wa rais wa Marekani huenda haukuwa kile ulichoonekana kuwa nacho. Marejeo kwa Umoja wa Ulaya na NATO pamoja na kauli yake ya mwisho, bahati njema kwa wote, yalizua hofu kuwa huenda anajaribu kujiondoa kwenye mgogoro ambao anaulaumu mtangulizi wake Joe Biden. Trump ambaye kwa mara nyingi amekuwa akishinikiza NATO kubeba mzigo mkubwa zaidi wa kuiunga mkono Ukraine, alisisitiza kwamba Washington itaendelea kuipa NATO silaha kufanya wanachotaka nazo.
Na mamia ya wanawake na watoto wakimbizi walioyahama makazi yao kufuatia mapigano ya makundi mbalimbali ya waasi na jeshi la Kongo mashariki mwa nchi hiyo wanakabiliana na ugonjwa wa utapiamlo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Hao ni raia miongoni mwa maelfu ya raia waishio Beni mkoani Kivu Kaskazini, baada ya kuondoka vijijini mwao kwa kuhofia mapigano ya makundi mbalimbali ya waasi katika miji na vijiji mbalimbali vinavyodhibitiwa na waasi wilayani Beni. Katika eneo hili kumeshuhudiwa haswa baadhi ya watoto na wanawake, miongoni mwao wanawake wajawazito wanaokabiliana na utapia mlo kwa sababu za kutokushughulikiwa na kutokutolewa msaada. Huko mkuu kiongozi wa raia hao waishio ukimbizini jijini Beni amesema kuwa wanawake wanapitia shida kadhaa, baadhi wakiwa wajane na wengine kufanyiwa manyanyaso ya ubakaji.
Kwa sasa tuna wanamke na watoto ambao walishakuwa na magonjwa mengi, hata watoto walishaanza kugonjwa hii marari ya bwakiwa na vimba machafu juu ya malisho vibaya. Hata kuna wamama wakishapata ubakaji hawayahudumiwa. Tunaomba vile mashirika za kiutu kuangalia hata waweze kupata na msaada ya madawa mbalimbali.
Haya yamejiri wakati mchakato wa kutafuta kuimarisha amani ukiendelea huko Doha kati ya M23 na FARDC. Kwa hayo, baadhi ya mashirika ya wanawake mashariki mwa DRC yanadai serikali ya Kinshasa na pande zinazopigana, lakini pia Umoja wa Mataifa kuwashirikisha wanawake katika mchakato wa amani inayoendelea Doha na kwingineko ulimwenguni. Mama Janet Serial kutoka shirika la wanawake Shimama Imara amejulisha hayo.
Tunapenda na sisi wamama mtushirikishe ku amani juu ya inji yetu, sababu na wamama wanajua ongoza inji sawa vile mama yetu ambaye anatuongoza anafanya vizuri, na sisi tunaweza fika Amerika kama wamama, na sie Naweza kuongoza inchi.
Eliva Umawa, mbunge kutoka bunge la kitaifa nchini Kongo, ameonya Umoja wa Mataifa kuingilia kati malalamiko ya wakimbizi wa ndani ya DRC.
Kwa sasa hali ambayo inapitika huko, hao wakimbizi kungambo ya Umoja wa Mataifa, Kongo inakuwa nchi kama zingine, wasikuwe naenda kusaidia watu wa nchi za mbali, waona kama Kongo inakuwa nchi ndogo, tunakuwa na sisi nchi kama wengine. Inaomba na Kongo nao wanaangalia paka hivi.
Mara kwa mara ripoti za Umoja wa Mataifa na watetezi wa haki za binadamu nchini Kongo zimeshuhudia mamia ya watoto na wanawake mashariki mwa DRC kuwa waathiriwa wa maambukizi mbalimbali ya magonjwa, manyanyaso mbalimbali pamoja na mauaji ya kikatili yanayotekelezwa na makundi yenye silaha.
Licha ya ahadi zilizotolewa na mataifa mbalimbali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhamia kwenye nishati safi, ripoti mpya inaonyesha kuwa nchi nyingi duniani zinaendelea kuongeza uchimbaji wa makaa ya mawe, gesi na mafuta. Sasa kwa nini mataifa mengi yanashindwa kutekeleza ahadi waliounga mkono ya kupunguza uzalishaji wa gesi chafu? Mwenzangu Martha Saranga amemuuliza hayo Hamza Zubeir Rijal ambaye ni mtaalamu wa masuala ya tabia nchi kutoka visiwani Zanzibar.
Kwanza lazima tuelewe kwamba hizi gesi chafu hazimgusi mtu mmoja, haimwathiri nchi iliyoendelea wala nchi zinazoendelea, ila tu kuna jambo moja tu, wale wenzetu wao wanaweza kujihami kuliko sisi katika nchi ambazo tunaitwa zinazoendelea za ulimwengu wa tatu. Sasa kazi kubwa, hawa wanatizama maslahi za makampuni. Sisi kama nchi zetu za Kiafrika ni serikali ndio ina sehemu kubwa ya kuiendesha nchi. Kwa hivyo serikali tunapoambiwa tuwajibike, kama katika suala la RED la kupanda miti, sisi tumekubali. Tulipokuja katika kuuza carbon credit, sisi tunakubali kwa sababu ni serikali. Lakini hizi nchi kubwa ni kwamba makampuni makubwa ndio yanaendesha na yao ndio yanaendesha zile serikali. Kwa hivyo inakuwa wao wanakuwa ni wagumu kukubali haya matakwa, kwa sababu makubaliano ya Paris kama tungekuwa tumeyafikia kwa asilimia ndogo tu, basi hapa dunia tungeiona inaanza kutengenea. Na unajua kwamba haya mabadiliko kuyarejesha pale palipokuweko inachukua muda mkubwa sana.
Ikiwa uchimbaji huu utaruhusiwa kuendelea kama ulivyopangwa, ni athari gani kubwa zinaweza kutokea kwa mazingira na hata hali ya hewa hapa duniani?
Unajua, tutizame kama nchi ya visiwa vya Maldives, wale wana visiwa 1000 na visiwa vyote vina wakazi, na vile visiwa viko chini ya usawa wa bahari. Visiwa kama vya kule Marshall Island kule Pacific, hivi vitazama tu, hakuna hili wala jengine, hivi vitazama. Hali ya joto ikiongezeka sasa hivi imeonekana hata kuna maradhi yanazidi, kwa sababu tizama blood pressure, shinikizo la damu katika hali ya joto inaleta adhabu kubwa sana. Kuna viumbe kama samaki wanahama, wanashindwa kuhimili, kujiadapt. Kwa hivyo samaki watapungua vile vile, bahari itavimba vile vile. Alafu tena kuna miti ambayo sio miti ya asili katika maeneo ya invasive species. Nini kitachotokea? Itavamia katika maeneo mengine, na ikihamia katika maeneo mengine italeta athari miti mengine kupanda, na uchumi wetu sisi wa nchi zinazoendelea utazidi kupungua, kwa sababu itabidi kujihami. Barabara zitaharibika, njia zetu za reli ambazo tunategemea itabidi zitengenezwe. Kwa hivyo ule uchumi wetu tulioutenga tupeleke katika maendeleo, sasa tutabidi kurekebisha mambo.
Tuelekee viwanjani sasa na Robert Kiptoo.
Tuanze na matokeo ya mechi za kombe la Carabao zilizochezwa jana usiku. Liverpool ililaza Southampton kwa magoli 2-1. Hata hivyo, Liverpool sasa italazimika kumkosa mchezaji wake matata Hugo Ekitike ambaye alipewa kadi nyekundu baada ya kutoa jezi lake punde tu alipofunga bao la ushindi, licha ya kuwa tayari alikuwa amepewa kadi ya njano wakati wa mechi hiyo. Ekitike sasa atakosa mechi ya ligi kuu siku ya Jumamosi dhidi ya Crystal Palace. Katika matokeo mengine, Chelsea ililaza Lincoln City kwa magoli 2-1, Everton ikanyolewa bila maji ugenini na Wolverhampton kwa kunyuka magoli 2-0. Fulham ikailaza Cambridge City 1-0, huku Barnsley ikipewa kipigo cha mbwa baada ya kulazwa magoli 6-0 na Brighton. Arsenal inatarajiwa kumkosa mchezaji wake nyota Noni Madueke kwa muda wa wiki 8 zijazo kutokana Na jeraha la goti alilopata wakati wa mechi yao dhidi ya Manchester City siku ya Jumapili. Mchezaji huyo alisajiliwa kutoka Chelsea aliondolewa kipindi cha kwanza ya mechi hiyo na amekuwa akifanyiwa uchunguzi wa matibabu. Kylian Mbappe alifunga magoli mawili na kuisaidia klabu yake ya Real Madrid kuilaza Levante kwa magoli 4-1. Kufuatia ushindi huo, Real Madrid sasa imedumisha rekodi yake ya kutoshindwa msimu huu huku ikiwa na alama 18 baada ya kucheza mechi 6. Barcelona inashikilia nafasi ya pili na alama 13 sawia na Villarreal inayoshikilia nafasi ya tatu kwa sasa, ila inadunishwa na idadi ya magoli. Barcelona itasubiri kwa muda zaidi ili kurejea katika uwanja wao wa nyumbani wa Nou Camp baada ya baraza la mji kutoidhinisha leseni muhimu ya uwanja huo. Mabingwa hao wa La Liga walitarajia kuwaalika Real Sociedad katika mechi ya ligi kuu siku ya Jumapili katika uwanja huo, lakini mechi hiyo sasa itachezwa katika uwanja wa Olimpiki ambako Barcelona wamekuwa wakiitumia kama uwanja wao wa muda. Na katika mashindano ya dunia ya baiskeli yanayoendelea mjini Kigali nchini Rwanda, Remco Evenepoel alishinda taji lake la tatu mfululizo la dunia la majaribio ya mtu binafsi. Mbelgiji huyo mwenye umri wa miaka 25 alihifadhi jezi la upinde wa mvua baada ya kumaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 49 sekunde 46.03. Jay Vine wa Australia alimaliza katika nafasi ya pili akifuatwa na Ilan van Wilder. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.
Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu, rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Ukraine inaweza kushinda na kurejesha maeneo yote kutoka kwa Urusi. Na kwenye gumzo tutakuwa tunaangazia hotuba ya rais wa Marekani kukosoa vikali Umoja wa Mataifa kwenye mkutano wa umoja huo unaoendelea jijini New York. Hii ni BBC. Karibu tena msikilizaji. Sasa viongozi wa dunia wako jijini New York kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulioanza Jumanne. Mwandishi wetu Waihiga Mwaura yuko jijini humo na anaanza kwa kutueleza yaliyotokea baada ya hotuba ya Rais Trump kukosoa vikali Umoja wa Mataifa.
Wanachama wengi wa Muungano wa Mataifa wanaunga mkono suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestina, na wengi wa wazungumzaji walichangia hilo. Pia kulikuwa na mjadala wa kupanua baraza la usalama la UN Security Council ili nchi zaidi zipate viti vya kudumu. Nje ya ukumbi, mnajua pia viongozi wanafanya mikutano ya ana kwa ana kusukuma ajenda zao. Kwa mfano, Rais wa Marekani Trump alikutana na viongozi kadhaa akiwemo katibu mkuu wa UN Antonio Guterres, pia rais wa Ukraine Zelensky, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na pia viongozi wa Kiarabu kujadili hali ya Gaza, mambo ya Palestina, lakini pia mambo mengine. Baraza la usalama la UN, the UN Security Council, pia lilikutana kujadili hali ya Gaza na Ukraine. Tulizungumza na naibu katibu mkuu wa Muungano wa Mataifa Amina Mohamed, ambaye pia unajua alikuwa anafanya kazi kule Nigeria kama minister wa environment. Alituambia kwamba Muungano wa Mataifa ilibidi ibadilishe kwa sababu nchi kadhaa zimepunguza fedha za msaada zinazosaidia kazi zao. UN agencies kadhaa walisema kwamba mwaka huu kuwa kama hali itaendelea vile ilivyo, hawataweza kufanya kazi zao kwenye maeneo yenye shida kubwa za kibinadamu na changamoto zingine kama kule Sudan, Congo na kwingine. So kweli kazi ya UN imepata changamoto zaidi, si tu kutoka Marekani, lakini nchi zingine zenye hazipeani pesa vile zilikuwa zinafanya hapo awali. Rais Trump wakati alikuwa anaongea alisema kwamba UN ina uwezo mkubwa. Ni kama alikuwa anasema Marekani itaendelea kufanya kazi na UN, lakini pia alisema UN haifanyi kazi yake vizuri, na ndio maana yeye imebidi aingilie migogoro ya dunia kama ni DRC na Rwanda ama kwingine. Na tutaendelea kusikia viongozi wa Afrika watasema nini kuhusu UN wakati tunakumbuka miaka 80 tangu ianze kufanya kazi yake. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini aliongea mambo kadhaa. Alitaka suluhisho la mataifa mawili huko Gaza, na umekuwa ukijua Afrika Kusini imekuwa ikiongea hii jambo sana. Afrika Kusini ilienda kwenye mahakama ya kimataifa ICJ Court huko Hague ikidai Israel inafanya mauaji ya halaiki Gaza na ikaomba Israel isimamishe mashambulizi yake. Rais Ramaphosa pia alizungumzia haki ya watu wa Sahara Magharibi kujitawala.
Pia alisema biashara inatumiwa vibaya kama silaha duniani, jambo alilolaani, na akakosoa Baraza la Usalama la UN akisema halina ufanisi na limepoteza heshima.
Shukran Wahiga. Sasa kwenye gumzo leo tunaangazia habari hiyo ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameukosoa vikali Umoja wa Mataifa wakati akihutubia mkutano huo jijini New York. Sasa kwa nini Umoja wa Mataifa unakosolewa vikali? Awali nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa Abdullahi Boru.
Mataifa haya ya magharibi kwa muda mrefu sasa matatizo na Umoja wa Mataifa, japo wao ndio waasisi wa taasisi hiyo. Wao wanahisi kwamba, lakini hususan Bwana Trump, kwamba shirika hilo halitoi taswira ambayo wao wanaifurahia. Nikitolea tu mfano, shirika hili linazingatia sana kwa undani ukiukaji wa haki za kibinadamu. Ukiangalia katika maeneo ya Gaza, ukiangalia masuala mengine, shirika hili linachukua taswira mpya au kinyume na taswira ambayo serikali ya Marekani inaichukulia. Ukiangalia masuala ya uhamiaji, ukiangalia masuala ya wakimbizi, ukiangalia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, haya yote ni maeneo ambayo kuna tofauti kubwa sana kati ya serikali ya Marekani hususan na mataifa ya Ulaya kwa ujumla. Hawasemi kauli hayo kwa hadharani, lakini Bwana Trump yeye anaelezea jinsi anavyoamini kwamba shirika la Umoja wa Mataifa, ikiongezwa kwamba serikali ya Marekani ndio inatoa ada kubwa zaidi kuliko mataifa mengi. Kwa hiyo inahisi shirika hilo penginepo halioani na vitu ambavyo serikali hii ya Marekani inavyozingatia.
Miongoni mwa alosema Trump ni kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kuzuia au kusuluhisha vita. Na kama ni hivyo basi, Bwana Boru, utasema tatizo ni taasisi yenyewe au wanachama wake wakuu?
Kuna vitu viwili maalum: taasisi kama Umoja wa Mataifa, taasisi au shirika kama Muungano wa Nchi za Kiafrika itakuwa ni taasisi nzito, itakuwa ni taasisi ambayo utekelezaji wake wa kazi ni mzito zaidi kadri nchi wanachama watakavyoirahisishia kazi yake. Hivi nikimaanisha kwamba ukiangalia kura ya jinsi nchi ya Marekani inavyotumia kura yake ya turufu, juzi juzi tu mataifa yote ya Umoja wa Mataifa pamoja na nchi wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa walio na kura za turufu wote walipiga kura kukubali kwamba yale ambayo yanayoendelea Gaza ni mauaji ya kimbari, lakini nchi ya Marekani ilipinga hatua hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vinachangia shirika hili lisikuwe na nguvu zaidi. Mojawapo ni jinsi shirika hili lilivyoundwa, ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepewa kipaumbele na uzito fulani. Kingine ambalo pengine sasa tukizingatia kwamba shirika hili limekuwa ni na miaka 80, ulimwengu ambapo pale ambapo shirika hili lilipoundwa au kuzinduliwa na ulimwengu wa sasa ni ulimwengu mbili tofauti. Ukiangalia kwamba matatizo yanazidi kuongezeka, mataifa ya Marekani na mataifa ya Ulaya hawapei kipaumbele ulindaji wa haki za kibinadamu, ukuzaji wa demokrasia. Kwa hiyo haya yote ukiyaunganisha pamoja yanachangia yakitoa picha ambayo shirika hili linakuwa linaonekana linalaumiwa kwa baadhi ya vitu nchi wanachama wamekosa kufanya au wamefanya, na kwingineko shirika pia linahitaji kuliangalia, je, umuhimu wake, uzito wake uko wapi? Wa Umoja wa Mataifa ni katika kutoa mwelekezo, sio katika utekelezaji wa maelekezo hayo.
Na mataifa ya Afrika, Bwana Boru, mara nyingi hutegemea Umoja wa Mataifa hasa kama kupeleka wanajeshi wa kulinda amani. Sasa kufuatia ukosoaji huu wa Trump, je, tuone kwamba kutakuwa na upungufu wa uungwaji mkono kwa misheni aina hizi?
Sio misheni peke yake, misheni ndiyo ya kwanza kuathirika, lakini usisahau kwamba misheni ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa chungu nzima ziko barani Afrika. Ukiangalia UNMISS, ukiangalia MONUSCO, haya ni misheni ambayo yamekuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo athari zitakuwepo kulingana na utekelezaji wa shughuli ya misheni hiyo, lakini pia athari nyingine muhimu ni katika kusambaratika au kuporomoka kwa ile hali ya kukubali kuwa tunaongozwa pia kwa utawala wa kisheria kupitia kwa utawala wa kidemokrasia. Lakini hivi inavyoonekana, nchi ya Marekani chini ya utawala huu inasema kwamba mwenye nguvu mpishe, na kama hilo litafanyika, basi mataifa mengi barani Afrika, kina mama, watoto Na wale ambao wanajaribu kutafuta uhifadhi, wale ambao wanaathiriwa na magonjwa, wale ambao wanaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, wengi wao wakiwa katika baadhi ya mataifa ya Kiafrika, watakumbwa na matatizo chungu nzima.
Je, inaweza kuwa sasa ni nafasi mpya kwa mataifa ya Afrika ambayo itaibuka ili mataifa ya Afrika yaweze kushirikiana zaidi na mataifa mengine labda makubwa kama vile China au Urusi?
Hii ni nafasi nadra sana ya mataifa ya Kiafrika kujaribu moja, kuangalia ndani katika bara, katika kanda. Je, matatizo ya ukosefu wa chakula, matatizo ya kuwapa wakimbizi hifadhi, matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, wanaweza kuyatatua? Hata kama hawataweza kuyatatua, kuwa na msimamo mmoja, na kutoka hapo waende kwa mataifa mengine, sio tu China, sio tu Urusi, sio tu nchi milki ya Kiarabu, sio tu nchi, mataifa yako chungu nzima. Hii ni fursa ya bara la Kiafrika kusimama kwa sauti moja, kujaribu kutatua au kwa kushirikiana na mataifa mengine ambayo sio ya Kiulaya na sio Marekani katika kutafutia ufumbuzi kwa matatizo yao.
Na tuangazie sasa Marekani yenyewe alivyotishia kupunguza ushirikiano Bwana Trump. Sasa Marekani ikifanya hivyo itapata hasara au faida gani?
Faida itakuwa ni kidogo sana, kwa kuwa mataifa ambayo yanayopata manufaa au yatakayoathiriwa zaidi na Umoja wa Mataifa ni mataifa ya Kiafrika, na mataifa hayo yanazidi kukumbatia fikra na dhana na taswira ya Umoja wa Mataifa. Mataifa ambao ni waasisi kama Marekani, ambapo japo hawapokei chakula cha msaada, japo hawapati manufaa mengine, manufaa ambayo wanayopata ni kuwa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kumiliki kura ya turufu, jambo ambalo kadri wanavyozidi kuidhalilisha shirika hili, hilo pia watalipoteza, au nafasi yao ya kuwa na uwezo, utashi, ushawishi katika ulimwengu utazidi kushuka, na hilo litakuwa ni hasara ya muda mrefu.
Umoja wa Mataifa wenyewe unaweza labda kujirekebisha ama, na kama unaweza kujirekebisha vipi ili kuepuka ukosoaji wa mara kwa mara kutoka kwa viongozi wa mataifa?
Itahitaji kujaribu kuweka wazi matatizo, manake wakati mwingine wanapondwa na makonde kutoka mataifa kama Marekani, lakini wao wenyewe wanajua matatizo yako wapi. Kadri wanavyokubali kupondwa, penginepo wanatarajia serikali ya Marekani itaongezea ruzuku, ndipo watu wataanza kuona Umoja wa Mataifa haufanyi kazi. Kama watu wanataka kujua, je, ulimwengu utakuwa vipi, sio tu wakati Umoja wa Mataifa utakuwepo, bali watu warejelee katika historia, wajue ulimwengu ulikuwa vipi kabla ya Umoja wa Mataifa. Ulimwengu bila Umoja wa Mataifa utakuwa ni ulimwengu ambao haileti natija. Ulimwengu ambao utakuwa na Umoja wa Mataifa, japo pamoja na kasoro yake, itakuwa na natija kwa wengi, hususan wale ambao wana kima cha chini.
Ni Abdullahi Boru. Na kwenye ukurasa wa Facebook Anania Mbwile wa Mbeya, Tanzania anasema alichosema Donald Trump kuhusu Umoja wa Mataifa ni sahihi, maana umeshindwa kusuluhisha vita ulimwenguni. Sasa shukran sana msikilizaji kwa kuandamana nami hadi tamati ya matangazo haya ya Amka na BBC. Amesimamiwa na Victor Kenani na kuhaririwa na Robert Kiptoo. Usisahau kutenda wema leo hii. Kwa niaba ya mwenzangu Caro Robi na fundi wa mitambo Habart Masua, mimi ni Phyllis Mwatee na kutakia siku njema, na hii ni BBC.